Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad imamil anbiya'i wal mursalin an-nabiy as-sadiq al-ummi al-amin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Wa ba'd. Tumefika kwenye hadithi ya 9, nayo ni hadithi inayoelezea kufanya mambo kwa uwepesi na kutokujikalifisha katika taa. Hadithi iliyopokewa an Abi Hurairata Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi iliyopokewa kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nilichowakataza ama nilichowakatazeni basi kiepukeni, na nilichowaamrisha basi kifanyeni kwa kiasi mnachoweza. Hakika wameangamia wale waliokuwa kabla yenu kwa sababu ya maswali yao mingi na kutofautiana kwao na manabii wao. Hadithi kama hii ulama wasema hadha alhadithu dhu ahamiyatin baligha wa faida jalila wa huwa min qawaid alislam almuhimma wa min jawami' alkalim allati utiha an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi muhimu zilizokusanya kwa ufupi wake maana nyingi. Kipande cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Kipande cha pili asema ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. Kisha kufungamana na hivyo vipande viwili akasema fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Hadithi iliyopokewa kwa Sayyidina Abu Huraira. Sayyidina Abu Huraira katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisilimu mwaka wa Khaybar, mwaka wa 5 wa 7, na jina lake na la babake wamekhtalifiana ulama karibia kauli 35. Jina lake haswa ni nani? Kwa sababu tangu alipoinukia alikuwa maarufu kwa kunia yake, yani watu wakimuita Abu Huraira, Abu Huraira, hawamuiti jina lake lenyewe. Hata kikawaida pia sisi mtu huenda akajulikana kwa laqab, mfano Shilingi yuko wapi? Shilingi amfariki, shilingi paka miaka na miaka ikajulikana shilingi tu. Ukiuliza jina lake nani? Ah, shilingi tu ndio anavyojulikana. Ni mambo ya kawaida hupatikana katika maisha yetu, mtu akawa maarufu kwa jina fulani ambalo sio lile lake lenyewe. Na ni mfano tu, labda hakuna mtu aitwa hivyo. Abu Huraira, kauli ambayo kwamba yenye nguvu, bali hata hizi kauli zote 35 zarudi katika majina matatu takriban, Abdurrahman na Umair na Abdullah. Kwa kuwa kauli nyingi ni ile kudhifiana kwa babake. Sasa Abdurrahman bin nani, Abdurrahman bin nani, Abdurrahman, Abdullah, Abdullah, Umair, Umair, ndo zikawa kauli nyingi. Kauli sahiha zaidi ni hii aliyotaja Imam Nawawi katika matni ya kitabu chake Arbain Nawawi, Abdurrahman bin Sakhr alisilimu kwa kuchelewa kidogo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambarikia, akapata elimu nyingi sana na akapokea hadithi nyingi sana, mpaka ulama wakamuita Rawiyatul Islam. Yeye ndo mpokezi mkubwa wa Waislamu, alipokea hadithi 5374. Yeye ndo namba 1 katika maswahaba wote kwa kupokea hadithi. Hakuna sahaba aliyopokea hata hadithi 3000 licha ya 5000.
Yeye ni 5374, wa chini wake ni 2600, 2200, 1000. Kwa nini akapokea akawa ni amepokea hadithi nyingi? Kwanza, Sayyidina Abu Hurairah radhiallahu anhu alikuwa yeye katika maswahaba wale ambao kwamba si wanabiashara, kwa sababu kulikuwa na maswahaba ambao matajiri wanabiashara, kina Sayyidina Abdurrahman bin Auf, kina Sayyidina Uthman bin Affan, hawa walikuwa wakishughulika shughulika. Kina Sayyidina Umar bin Khattab alikuwa na kazi kazi za mashambani. Hata Sayyidina Umar akibishana na sahaba mwenzake, rafiki yake, siku yeye akiwa kwenye kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa darasani, yani tuseme yule mwenzake afanya kazi shambani. Siku ile akija kukaa kwenye darasa ya Mtume, Sayyidina Umar ndo akienda shambani. Hawataki kupitwa na faida na hawataki kuacha kazi wakibishana hivyo. Lakini Sayyidina Abu Huraira alikuwa katika wale ahlu sofa, wakikaa msikitini, akilala msikitini, akila msikitini. Basi baada ya kusilimu ikawa kila wakati yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ikamfanya akapokea hadithi nyingi na akapata elimu nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimbarikia na umri, akafa akiwa na miaka 87, mwaka wa 58 ama 57 ama 59 baada ya hijra. Ikawa amepata zile alizopata akazitoa kwa wingi. Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu pia alikuwa na Mtume sana, na iza kuwa labda alikuwa na hadithi nyingi zaidi za Mtume kuliko hata Sayyidina Abu Huraira. Lakini Sayyidina Abu Bakar aliishi miaka mingapi baada ya Mtume? Miwili. Kwa hiyo hakuwa na wakati wa kuzipeana zile hadithi. Kinyume na Sayyidina Abu Huraira alikaa miaka mingi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha sababu kubwa zaidi ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Huraira alimfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inni asma'u minka hadithan kathira wa akhsha an ansahu, naogopea nitasahau. Nasikia hadithi nyingi kwako ya Rasulullah, lakini naogopea nini? Nitasahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tandika kishale chako, akamfanyia mkono hivyo, akamwambia akifunge, nenda sasa hivi utakachokisikia wewe hakitoki tena. Ukisikia tu kama smaku ile, akili yako itakuwa ikishika hadithi. Basi na Abu Hurairah anasema sijasikia hadithi baada hapo isipokuwa alikuwa sisahau tena. Baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sayyidina Abu Hurairah pia akapata elimu nyingi, tena elimu za kiajabu. Asema hafidhtu min rasulillahi wi'aini sallallahu alaihi wasallam, nimehifadhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vyombo viwili vya elimu. Fama ahaduha faqad bathathtuha, ama fama ahaduhuma faqad bathathtuhu fi nnas, mojawapo ya hiyo niliyohifadhi katika elimu nimeieneza kwa watu. Wa amma al-akhar law bathathtuhu fi nnasi laquti'a minni hadha al-bul'um ama al-hulqum. Elimu aina moja mimi nimepeana kwa watu, nimeitangaza, kila anayetaka namsomesha. Lakini kuna elimu aina nyingine hiyo ya pili, lao nitawaeleza watu basi nitakatwa shingo yangu mimi, yani nitauawa. Kwa hiyo hakuitoa hiyo elimu aina ya pili. Ni elimu gani hii? Ni elimu ya kueleza alama za kiyama, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sijawacha mwenye kuongoza fitna katika ummati wangu isipokuwa nimewaeleza jina lake na jina la babake na jina la kabila yake mpaka kusimama kiyama. Atahifadhi atakayehifadhi na amesahau atakayesahau. Sasa Saidina Abu Huraira alipokuwa katika muda wake alipata wakati wa nani? Khilafa za kina Banu Umayya, na alikuwa yajua majina ya watakaoongoza fitna wote katika zama zile. Lao angesema, je, angewachwa? Angesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtabiri fulani bin fulani kabila fulani ndio mwenye kuongoza fitna, fulani bin fulani msimfuate, huyo ni mbaya, fulani bin fulani kiongozi muovu. Angebakishwa kweli? Akaona hii haina haja. Ndio ulama wakachukua faida hapa, sema lau mtu ataogopea kwamba atapatikana na madhara, aweza akaficha baadhi ya elimu kwa sababu ya kuogopea nini? Madhara. Huwezi kusema ni haki bwana, lazima tuiseme.
Kweli ni haki, lakini haki zingine zitakutia katika matatizo. Isipokuwa wasema leo mtu atajitolea yeye anathabata na subra, amejitolea fi sabilillah, kama kufa ni shahidi pia ataisema, huyo ni yeye mwenyewe. Lakini unao ruhusa ya kutosema madamu utajiogopea nini? Fitna. Sayyidina Abu Huraira akapata elimu aina hizi, elimu nyingi akahifadhi, hadithi nyingi akazitangaza. Na ulama wamemsifu sana Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu. Hata Imam Shafi asema ahfadhu nasi Abu Huraira, mtu yani mwenye hifdhi kali zaidi ni Sayyidina Abu Huraira kwa wakati wake, hakuna aliyomfikia kwa nguvu ya hifdhi yake. Ndiye alipokea hadithi kama hii ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, nilichowakataza kiepukeni. Wama amartukum bihi fatu minhu mastata'tum, kile nilichoamrisha basi fanyeni kwa kiasi mnachoweza. Angalia katika kukatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema wacheni kwa kiasi mnavyoweza. Katika kukatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wacheni, hakuna hivi wala hivi. Ama katika kufanya ndo akasema nini? Fanyeni kwa kiasi mnachoweza. Ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. Kama ile hadithi katika aya wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na sababu ya hadithi hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza inna Allaha farada alaykum alhajja fahujju, akaja al-Aqra bin Habis akamwambia ya Rasulullah, fi kulli amin, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, je, ni kila mwaka? Mtume amesema Mwenyezi Mungu amewaamrisha haji, basi fanyeni haji. Kiufahamu ni kwamba ukifanya ushafanya la lazima, ishapita yani. Ndio hata ulama wa fiqh wakachukua kaida kwamba amri ukiitekeleza hata mara moja ndio ishapita ile amri. Al-amru la yaqtadhi at-tikrar, amri haileti faida kwamba lazima ukariri. Mtu mfano akikwambia simama, je, ama yamaanisha kila wakati amekuamrisha wewe simama simama simama, kila ukikaa wewe usimame? Al-amri yani asli yake ni kwamba mpaka ije kitu ambacho kwamba kitafaidisha. Mfano akwambia kila ukija wewe simama, hapo nitafaidisha kukaririka. Lakini huyu akamwambia Rasulullah kila mwaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwanzo hakumjibu, akauliza tena mara ya pili hakumjibu, akauliza tena mara ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia lau qultu na'am la wajabat wala mastata'tum, lao ningesema naam ndiyo ni kila mwaka ni faradhi mtu ahiji, ingekuwa ni faradhi na msingeweza. Kisha ndo akasema hadithi kama hii, akasema imewaangamiza waliokuwa kabla yenu maswali yao mingi. Yale maswali mara nyingine hupelekea jambo alikuwa si faradhi likawa ni faradhi, jambo lilikuwa ni sahali likawa ni gumu. Angalia Banu Israeli wameambiwa chinjeni ng'ombe, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu yawaamrisha mchinje ng'ombe. Ng'ombe ni ng'ombe, mchinjeni. Hawakutosheka. Musa naambia Nabii Musa enda kamuulize rangi gani, aina gani, mwenye kulima ama si mwenye kulima, sijui ni wa kiume wa kike, mpaka Mwenyezi Mungu shaddadu ala anfusihim fashaddada Allahu alayhim, walijiwekea wao mikwazo, walijiwekea wao dhiki, na Mwenyezi Mungu akawatilia dhiki. Kila wakiuliza na wakiambiwa, muuliza rangi, atafuteni ng'ombe wa kala yenu, mpaka mwisho wakachinja, lakini nikaribia wasingefanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akileta jambo vile vile lilivyo lifanywe. Kuna baadhi ya maswali hayafai hata kuulizwa kabisa. Kuna baadhi ya maswali kama hikma ya za kiibada, ibada fulani ni hivi, ibada fulani ni hivi. Kwa nini mwenye hedhi akalipa saumu asilipe swala? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaika kusoma kwa dhahiri usiku, mchana ikawa kwa siri? Kwa nini? Kwa nini? Yaani maswali mengine ambayo kwamba una lazima wewe ujue hikma yake. Hata Sheikh Nasruddin Mjua ni Sheikh Nasruddin Juha alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli haulizwi, lakini mambo mengine hata haeleweki. Akaweka kitunda kijidogo kijikunazi akeka juu, mtu apate tabu aende akakipanda mpaka akichukue. Kisha akaliweka tikiti lile watermelon liko chini tu, likitoka latoka liko chini la tambaa. Jitunda kubwa rahisi walichukua tu kwenye ardhi. Kile kijikunazi mpaka upande juu wewe ukakifuatia. Hikma gani? Siku katika masiku amelala chini ya mti wa mkunazi, akishtuka hivi mara pa kunazi imekuja imemwangukia. Sema alhamdulillah, ishafahamu ya Rabbi, ishafahamu. Ingekuwa ni watermelon lile, ishafahamu hikma yako. Yani mambo mengine mtu ana lazima hikma ya hivi, hikma ya hivi, ambapo kwamba mambo ya kibinadamu mtu labda hata hayaulizi. Waweza kununua gari ukamwambia bana, hii si petroli, hii ni diesel. Huulizi kwa nini isiwe mafuta ya taa, kwa nini isiwe petroli, kwa nini isiwe diesel. Simu fulani chaji yake ni aina fulani, na hii chaji yake ni hii, ni nene, hii ni pin. Huulizi kwa nini hii isiwe na nene hii. Wazungu bana wametengeza, wazungu wenyewe wajua bana, hata hufikiri kuuliza. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio paka, yani kuna baadhi ya maswali hayatakani katika Uislamu, na sio kwamba hayana majibu, yanao majibu, ni wewe ndio utapata tabu katika kufahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, nilichowaamrisha kifanyeni na nilichowakataza mkiwache. Sasa hapa kuna kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaamrisha wala hajakataza. Mtume hajaamrisha wala hajakataza. Ni vipi jambo kama hili? Kwa sababu Mtume asema nilichoamrisha kifanyeni, nilichowakataza kiwacheni. Hajasema wa ma taraktuhu, na ambacho kwamba nimekiwacha sijakiamrisha wala sijakikataza, tukifanya nini? Zimekuja katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mlichoamrishwa mkifanye na mlichokatazwa mkiwache, na kilichonyamaziwa basi ni afu, ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni rahma ya Mwenyezi Mungu. Kilichonyamaziwa kimenyamaziwa tu. Hakuna katika Uislamu kwamba wama taraktuhu fatrukuhu, kilichoachwa na mtume chochote na ukiwache, hakuna. Ni ma amartukum fatu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum fajtanibuhu. Ndio hata katika aya wama atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu, kwa sababu kitu kuwa haramu ama kuwa hakifai ni moja katika njia tatu ndio kitu kitakatazwa. Imma ije lafdhi ya tahrim, hurrima alaikum, ama hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, ni haramu hiyo, ni lazima uache. Ama ije kitu kukataza, inna Allaha yanhaakum an tahlifu biabaikum, inna Allaha yanhaakum, nahi, ije lafdhi ya nahi ama ya haramu, ama isije nahi wala haram, lakini ije lafdhi ya kutukana, kama Mwenyezi Mungu yani amekemea jambo hili, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea akasema nini? Man ghasha falaysa minna, au man ghashana falaysa minna, si katika sisi. Italeta faida kwamba hili jambo halifai. Ni aina tatu tu, zikija hizi ndio jambo yamaanisha halifai. Zisipokuja hizi aina tatu, ama isipokuja kuamrishwa ama kusifiwa ama kuhalalishwa, kinyume cha hizi uhilla lakum neema man tawadha fabiha wa neema, kwa mfano yani kusifu ama kuhimiza, alaikum bikadha alaikum bikadha, hizi za kuamrisha fanya, na hizi za kukataza wacha. Zisipokuja hizi hapo katikati, sasa hauwezi kusema jambo ni haramu wala ni halali. Kwa kuwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya. Hakuna katika Uislamu uharamu wa kuwa mtume hajafanya. Wama tarakahu Mtume sallallahu alaihi wasallam fahuwa afun, ni msamaha. Tutafanya vipi jambo ambalo kwamba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine hafanyi jambo ama hujiweka mbali na jambo, si kwa sababu ni haramu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa euro, Tumjua yuro eh? Kama wale burukenge amechomwa, amepikwa vizuri, masahaba wamemweka pale mezani, wengine wameanza kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana hali, masahaba akamwambia Rasulullah, ni haramu? Akamwambia la, mimi sijamzoea katika ardhi yetu kule. Yani sio kwamba ni haramu, ni kwamba hajazoea. Kwa hiyo amewacha, sio kwamba ni nini, ni haramu. Hajala ama hajafanya kile jambo kwa sababu tu yeye mwenyewe hapendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hii Al-Kaaba lao ingekuwa hawa, alimwambia Sayyidatina Aisha, lao ingekuwa hawa si wageni katika Uislamu, ningeijenga vile vile ilivyokuwa wakati wa Nabii Ibrahim, kwa sababu Al-Kaaba ilijengwa wakati wa Nabii Ibrahim, ilikuwa haiko hivi pembe nne, iko pembe mbili, kisha huku imekuja kama round hivi, ile hijri ile kiraundi kile utaona ile ndani ya Al-Kaaba. Ndio hata mwenye kufanya tawafu akiweka mkono pale lazima arudi, kwa sababu umefanya tawafu ndani ya Al-Kaaba wewe. Ile ni ndani ya Al-Kaaba pale. Huwezi kufanya tawafu ukapita kwa ndani kule, lazima upite kwa huko nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidatina Aisha, lau ingekuwa siogopei hawa kwamba ni wageni katika Uislamu, ningeijenga tena vile vile ilivyokuwa wakati wa Sayyidina Ibrahim. Yani sio kwamba amewacha kufanya vile kwa kuwa ni haramu, ni hikma ya kuwa wale watu hawatofahamu lile jambo lake atakalolifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam huacha mambo mingi, sio kwamba hayafai, ima yeye mwenyewe kitabia yake hakupendelea, ama mara nyingine ni kwamba haijamjia katika fikra yake kufanya jambo kama hilo. Mengi sana yamepatikana katika vita vya Badri, tumeelezewa hapa. Mtume amefanya njia hivi, Hababa hakuja mwambia ni hivi, akamwambia ni kwamba rai yangu to maoni yangu haikunijia kwamba ni kufanya hivi, sio kwamba alikuwa ni haramu. Kwa hiyo jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliwacha haimaanishi ni haramu. Leo tupata tabu sana mtu ya kufuata kwambia kadhaa ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume hakufanya. Kadhaa ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume hakufanya. Imetoka wapi kaida hii kwamba Mtume asipofanya ni haramu? Imetoka wapi kwamba Mtume asipofanya jambo fulani ni nini? Ni haramu? Hakuna. Ima ni Mtume ameamrisha lafaa, ama amekataza halifai. Ambalo kwamba hakulifanya hakuna ni haramu ama ni halali, hatujui mpaka tuangalie dalili zingine, je, za kubaliana ama za kataliana. Hii ni hadithi ambayo kwamba imebeba faida nyingi za kifiqhi na qawaid zake na usul. Hadithi inayofuata pia imepokewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri hakubali isipokuwa kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalina faqala ta'ala ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini kile alichowaamrisha mitume, akawaambia enyi mtume, kuleni kutokana na halali na mfanye mema. Waqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma dhakara ar-rajula yutilu safara ash'atha akhbara, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu ambaye kwamba yuarefusha safari yake. Ash'atha, nyele zake ziko ovyo ovyo. Akhbara, amejaa mavumbi. Yamutu yadayhi ila sama, yonyesha mikono yake mbinguni. Ya Rabbu ya Rabbu, e Mola e Mola, yani omba dua. Ili hali mtu kama huyo, wa mat'amuhu haram, chakula chake ni haram, wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni haram, wa malbasuhu haram, na mavazi yake ni haram, wa ghudhiya bil haram, na amekulia katika uharamu. Fa anna yustajabu lah, vipi mtu huyo atajibiwa? Ni hadithi ambayo kwamba yaeleza kwamba halali ama kula halali ni sharti ya kukubaliwa, kubaliwa dua, kubaliwa ibada, mtu kukubaliwa yeye mwenyewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwanza Mungu mwenyewe ni tayyib na hakubali isipokuwa tayyib.
Mtu akitaka kufanya jema lazima amfanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile kilicho kizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kibaya, hataki cha haramu. Kama tulivyoeleza, mtu aende akatafute kwa njia za haramu kisha atoe kumridhisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hatoridhika. Mwenyezi Mungu ataka utafute. Ndio katika ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu ataulizwa kuhusu mambo yake manne siku ya Kiyama. Hakuna mtu ataondoka katika kisimamo cha Kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Katika yale yote matatu akaulizwa tu swali moja, an umrihi fima afnahu wa an shababi fima ablahu wa an malihi, ya mwisho mimma iktasaba wa fima anfaqahu. Mali peke yake akaulizwa maswali mawili. Haya mengine yote swali moja moja tu. Umri wako umeutumia vipi? Ujana wako umeutumia vipi? Wa an ilmi fima amila bi, elimu yake ameifanya kazi vipi? Yote maswali moja moja. Lakini katika mali akaulizwa mawili, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Mali si muhimu zaidi kwamba umetoa vipi tu. Mwenyezi Mungu atakuuliza umechuma vipi, umeyatoa wapi, umeyapata vipi. Kisha ndo atakuuliza umeyapeana wapi ama umeyatumia vipi yale mali yako. Katika mali ikaulizwa maswali mawili. Katika mali yani muhimu ni yote mawili, umeyapata vipi na umeyatumia vipi. Yani sio kwamba madamu unataka kufanya kheri tafuta kivyovyote wewe yale mali uliyofanya kheri. Utaulizwa umeyapata vipi, na ukiyachuma kwa njia ambayo kwamba si ya halali haikubaliwi hata ukifanya kheri aina gani. Al-Imam Al-Ghazali asema at-tu'matu asasuddin, ile tonge ile chakula ni msingi wa dini, ni kama msingi katika nyumba. Chakula chako cha halali kwa dini ni kama msingi kwa nyumba. Ile dini yako ni nyumba na chakula cha halali ndo msingi. Msingi ukiwa ni dhaifu na nyumba haisimami, huna dini kama huli halali. Lakini leo mtu akienda katika kufanya kazi ama akienda kutafuta mali ama akitafuta pesa, akamwambia bwana, dini msikitini hapa, wacha twende mbio, wacha tutafute. Amefanya kama kule hakuna dini katika kutafuta riziki yake, ambapo kwamba kule ndo msingi wa dini. Ukifaulu ndo umefaulu katika dini yako. Bali ulama wasema mwenye kula halali ata'at jawarihuhu shaa am aba, na mwenye kula haramu asat jawarihuhu shaa am aba. Ile kula halali ya kusaidia katika kufanya mema. Mtu huenda akajiona mzito katika kufanya ibada, mzito kuamka usiku, mzito kusoma Qur'ani, mzito kumtaja Mwenyezi Mungu, mzito kuswali hata za faradhi. Ni kwamba ile nguvu iliyopatikana ya mwili wake ni nguvu ya haramu. Vipi ataifanya nayo jambo la kheri? Mtu amekula haramu, sawa, nguvu yake iliyojengeka na kile chakula chake cha haramu ni nguvu ya haramu. Vipi Mwenyezi Mungu atamwafikia afanye jambo la kheri? Kadhalika mali, mtu akienda kayapata, ni nadra sana mtu kuwafikiwa kufanya kheri. Utasikia mtu akwambia fulani bwana tajiri kweli kweli, tajiri yani wacha kwenda haji, aweza kwenda yeye na mji mzima wa Mombasa akaupeleka haji, lakini umri wake hajawahi kufanya hata haji moja. Washangaa vipi? Ni kwa sababu mali yake ni ya haramu. Vipi Mungu atamwafikia kufanya jambo la kheri? Kupatikana watu aina hiyo, mtu akawa na mali, ikawa mtu ambaye kwamba hana mali kiasi chake, lakini amejenga msikiti, yeye hajajenga. Mtu hana mali, wengine maskini, mtu muuza mboga, mtu msukuma mkokoteni akaenda haji, yeye hata hajaenda. Ni kwa sababu yale mali yake ya haramu. Na huwezekana pia mtu akapatikana mtajiri na akafanya kheri, lakini hakubaliwi, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Tumuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku ya halali mazuri, ambapo kwamba atatilia taufiki ndani yake kufanyia kheri.
Atupe mali ambayo kwamba tutayamiliki, sio mali ambayo kwamba yatatumiliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akataja mfano wa mtu ambaye kwamba ana safari ndefu. Yani safari ni katika sababu za kukubaliwa dua. Mtu mzazi kumwombea mwanawe dua ya kubaliwa. Saum, ukifunga ni katika sababu za kukubaliwa dua. Safari kupata na ile tabu ambayo yapatikana nini ni katika sababu za kukubaliwa dua. Imamu ama kiongozi akiwa ni mwadilifu pia dua yake yakubaliwa. Mtu akidhulumiwa dua yake pia yakubaliwa, hairudishwi. Hata kafiri madamu amedhulumiwa, Mwenyezi Mungu humnusuru na humjibisha. Na kuna sababu nyingi za mtu kukubaliwa dua. Baada ya swala dua yakubaliwa. Katikati ya usiku, usiku wa manane ule ni katika wakati wa kukubaliwa dua. Hasa Mtume akataja katika sababu za kukubaliwa dua, huyu anao katika sababu. Kisha ash'atha akhbara, mtu kujiweka katika hali ya udhalilifu pia ni katika sababu za kukubaliwa dua. Ndio pale tukienda katika kuswali swala ya kuomba dua istisqa, tuambiwa tuvae nguo yani ambazo si za mapambo, si nzuri zile za kujipamba, za kikawaida tu. Hata ukiweza kuvaa ovyo ovyo pia zile za kudhihirisha ufukara wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ajiweke hali ya udhalilifu. Ndio katika aya ikaja amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su. Ukitaka Mungu akujibu, muombe dua ya aliyesongeka, dua ya mdhalilifu. Yani umuombe Mwenyezi Mungu akuone kwamba huna mwingine isipokuwa yeye, utajibiwa mara moja. Ukimwomba Mwenyezi Mungu kwa hali ya unyenyekevu na unyonge, yani ya Rabbi, mimi sina mwingine isipokuwa wewe, utajibiwa. Sio sisi leo mtu akipatikana na jambo kwanza kwenye akili yake nimfuate fulani, nifanye hivi, niende mahakama, niende polisi, ni nini, mwisho yamefeli yote, wacha basi tuombe dua, tafutie ustadhi aje kunizungua bana, nimeenda hospitali, nimeenda kwa fulani, nimeenda kwa tajiri fulani, yote zimefeli, hata sasa nifanye dua. Mwenyezi Mungu ataka umweke namba 1, kisha ndio ufanye na mengine. Muombe kisha ndio uende kwa fulani na fulani na fulani. Lakini sisi tumweka Mwenyezi Mungu wa mwisho. Mwenyezi Mungu ataka umuombe, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Muombe Mwenyezi Mungu ile hali una yakini atakujibu na atakujibu. Lakini umuombe tu, huenda kajibiwa, huenda sijibiwe. La. Sasa huyu amekuwa na hali ya kuwa atajibiwa, ni mnyonge. Yamuddu yadayhi ila sama. Pia katika sababu za kujibiwa dua ni kunyosha mikono juu. Inna Allah, kwa hadithi iliyopokewa na Tirmidhi, inna Allah hayyun karimun yastahi min abdi idha madda ilayhi yadayhi yarudahuma sifra. Mwenyezi Mungu ni mwenye haya, ni mkarimu, yuona haya kwa mja wake akimnyoshia mikono yake kumrudisha patupu. Ukarimu wa Mwenyezi Mungu, ukimnyoshia mikono yako hawezi kurudisha patupu. Ya Rabbi, wamnyoshia mkono hivi hawezi, ni kwa sababu ni mkarimu, yuona haya hata kwa mja wake, vipi nitamrudisha ili hali amenyoshia mikono? Nyosha mikono katika dua. Sasa lakini huyu ana sababu zote na amesema ya Rabbu ya Rabbu. Katika hadithi pia imekuja mwenye kusema ya Rabbi ya Rabbi ya mara nne, Mwenyezi Mungu hamrudishi. Ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, e Mola e Mola e Mola, Mwenyezi Mungu hamrudishi. Huyu amefanya sababu zote hizi za kujibiwa dua, lakini ameweka na vizuizi za kutojibiwa. Kizuizi gani? Mat'amuhu haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, ghudhiya bil haram. Amekula haramu, amevaa haramu, yeye ni haramu mzima. Fa anna yustajabu lahu, atajibiwa vipi mtu kama huyu? Ndio hata wenye usuli wakwambia idha ijtamaa as-sababu wal mani' quddima al mani', zikikusanyika sababu za kupata kitu na kizuizi cha kukosa, yatangulizwa nini? Kizuizi. Huyu ni mtoto, ana sababu ya kumrithi huyu babake, lakini yeye ndo alomuua, kumepatikana nini? Kizuizi, hatorithi.
Kadhalika huyu amefanya sababu zote za kujibiwa dua, lakini ana nini? Haramu, hatojibiwa dua. Ndio hata kwenye hii aya, kulu minat tayyibati wa'malu salihan, sio waamalu saliha peke yake. Kwanza kuleni halali, kisha ndio mfanye mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya yake ameipanga vizuri, na aya zake ndio ziko hivyo, zina hikma. Hakusema ya ayuha rusulu i'malu salihan, fanyeni mema tu. Kulu tena mitume waambiwa hivyo. Je, sisi kwanza kuleni halali kisha ndo mfanye mema, sio mwende mkale haramu kisha muje kufanya mema, zitaenda patupo. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie ni wenye kufanya mambo ambayo kwamba yatafanya tukubaliwe amali zetu, atufungulie milango ya riziki za halali, atuepushie haramu kwa kila aina, atujalie ni wenye kusikia khairi na kuyafanya, ni wenye kutenda kabla ya kusema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Baadhi ya nukta muhimu, kwanza fahamu kwa hadithi hizi mbili zilizosoma leo zimetoka na Sayyidina Abu Hurairah zote mbili, na kama alivyoeleza kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu amepokea hadithi 5374. Hizi hapa ziko hadithi 42 katika hichi kitabu, 9 ni zake tayari, kuonyesha katika 40 hapa 9 ni zake, takriban robo. Na katika hadithi ya kuonyesha tayari kuwa yeye ndio mpokozi mwingi wa hadithi ni yeye. Katika hichi kitabu ziko hadithi 9 zake. Kisha Abu Huraira amekaa na Mtume wakati wa miaka 3 peke yake. Amesilimu mwaka wa 7. Mtume baada ya miaka 3 Mtume akafariki sallallahu alaihi wasallam. Ya kuonyesha kuwa haina maana kila ukikaa na mtu kwa wewe umesilimu mbele ndo utapata kutangulia, si kufika wasema. Yaani waweza kutangulia wewe ukasilimu mbele, ukazaliwa katika Uislamu kabisa, na akaja mtu akasilimu katika utu uzima na akasoma akakushinda wewe. Kwa hivyo tuangalie kwa mtu asilimu akamwambia wewe usilimu jana, mimi nazaliwa babu na babu Muislamu. Haiangaliwi, angaliwa wewe umesilimu tangu na tangu, lakini wewe umefanya nini na huwa aliyosilimu jana amefanya nini? Wewe umesilimu jana lakini amepokea hadithi 5374. Wewe hadithi 40 hujahifadhi, babu zako wote Waislamu. Kwa hivyo mazingatio ni kuangalia amali uliyofanya wewe. Saidina Abu Huraira alikuwa ni watu ambao kwamba katika msikiti wa Mtume kulikuwa na sehemu nyuma inaitwa Sufa, kumewekwa sakafu, wakikaa pale maswahaba kadhaa, yeye ndio alikuwa kiongozi wao. Walikuwa yani hawana, ni wengi wao ni katika muhajirin waliokuja kutoka Maka, wale maskini maskini hawana kula. Sasa Mtume alikuwa akipata sadaka akiwapelekea wao, akipata zawadi akichukua kidogo chengine, kwa sababu Mtume alikuwa hali sadaka, sadaka yote akiwapelekea wao, zawadi ilikuwa akitokoa baadhi baadhi akiwapelekea wao. Siku moja Saidina Abu Hurairah sema, anavyosema hali ya hawa watu wa Sufa, alikuwa sema katika kutafuta elimu kwao na katika subra yao Uislamu, alikuwa wakisika siku wana njaa mpaka ufungajiwe katika wao maswahaba hao. Asema siku moja na njaa sana, nikaenda njia ambayo kama najua Mtume atapita, Saidina Abubakar atapita, Umar atapita. Nikasimama pale barabarani, nikipita Saidina Abubakar akapita, akamuuliza swali katika Qur'ani. Lengo langu si swali, lengo langu anione ile hali yangu. Ni kama waweza kuona mtu ukaanza stories zingine, lakini lengo lako wataka mengine, wataka elewe indirectly. Akamuuliza Saidina Abubakar, akamjibu ile swali lake, hakuelewa kwa huyo ana. Akaja Saidina Umar akamjibu hivyo hivyo swali lake. Akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam akapita. Mtume akamuuliza Mtume, Mtume akamwambia Abu Huraira, nifuate nyuma. Mtume akaenda naye nyumbani. Akifika nyumbani akauliza nyumbani kuna nini? Mke wake akamwambia kuna maziwa tumeletewa zawadi na mtu fulani. Mtume akamwambia Abu Huraira, nenda kawaite wenzako wote. Akamwambia njoo. Saidina Abu Huraira kwa na shapata mimi hapa. Alhamdulillah nitapata maziwa, nitakunywa, nitapata nguvu. Akamwambia nenda waite wenzako wote. Akamwambia ndo wazee wenyewe ni hayo. Watu wote wale. Haya, ajua pengine akifika sasa, manake ushaambiwa walete watu, utaambiwa wewe ndio wasavu. Akifika ambiwa haya Abu Huraira, haya chukua chombo, tia, mpe fulani, mpe fulani. Hapa yuwapatia yeye ana asia njaa, lakini ni amri ya Mungu, mtume lazima ufuate. Akaanza kupeana mpaka kima akamaliza wote. Akaambiwa sasa na wewe kunywa. Akanywa, akanywa, akaweka, ambiwa kunywa tena. Tena kunywa. Akaambia Rasulullah, sina mahali pa kupitisha tena.
Sasa kile kilobakia ndio Mtume sallam akanywa yeye mwisho. Kile kilobakia katika yani mabakio yaliyobaki makombo, tuseme kama lugha leo sema makombo yaliyobakia Mtume sallam akanywa yeye. Kwa hivyo kuonyesha kuwa walikuwa watu katika hali ya subra sana. Hii hadithi na viko visa vingi. Sasa Abu Huraira alikuwa ni mtu yani Mtume akimpenda sana. Asema kwenye hadithi asema uswani khalili, yani kipenzi changu Mtume amenihusia wasia tatu. Kwanza anaambia ni swala ya dhuha nisiwache vile itakavyokuwa. Ya pili akasema salatul witri usiku nisiwache. Sisi Ramadhani pekee tunaswali witri. Witri iko mwaka mzima. Amemwasia kila siku dhuha isikuache, witri isikuache, na kwa siku wa mwezi funga siku tatu, ayamul bidh. Tarehe 13, 14, 15. Akamwambia hizi ni asema Abu Huraira, Mtume amenipa wasia mambo haya matatu. Asema Abu Huraira pia asema hakuna misiba iliyonipata mikubwa katika Uislamu misiba mitatu. Ya kwanza kufa kwa Mtume sallam. Ya pili asema kuuliwa Saidina Uthman. Ya tatu akasema wal mizwad. Akaulizwa mizwad ni nini? Akasema mizwad, kuna siku tulikuwa safarini, tulikuwa na njaa. Mtume akaniambia una nini? Akasema Abu Huraira na tende katika mizwad, ni kama chombo chake, kama mfuko wake. Mtume akaanza akazihesabu tende kadhaa, akazihesabu kila akisema bismillah kiregesha. Kisha akaanza kuwapatia masahaba, zilikuwa tende takriban tuseme 10 20. Masahaba alikuwa jeshi zima. Mtume akitia mkono akitoa, akitia mkono akitoa. Akamwambia kisha alipomaliza wote wakala, akamwambia Abu Huraira, shika, unapotaka toa, wala yani ukimimina kile kifuko kufanya kwa kuhakikisha. Abu Huraira akasema ikawa nala mpaka Mtume akafa, akafa Abubakar, akafa Umar. Miaka mingapi hao? Umar 12, sio? 12 2 14. Kwanza akatoa Mtume. Mpaka kwa Saidina Uthman ile fitna iliyotokea, Saidina Uthman kuuliwa na kile kifuko kikapotea. Kwa hiyo pia kwanza ni adabu, jua unapotoa kitu tabaruku, wewe usiangalie kule, toa, toa. Kila kaanza kuangalia ndo shati ya shaka nacho kitaisha. Almuhim, hadithi hii tumeelezewa ya kwanza, Mtume asema nilichoamrisha fanyeni, nilichowakataza wacheni. Haya tuliokatazwa tumeambiwa tuache kwa jumla, lakini kuna sheria ya fiqh imetuambia kuna mahali fulani dharura fulani, ndio wasema adharurat tubihu almahdhurat. Umeambiwa usikae na mwanamke faragha, umeambiwa usile haramu, lakini huna chakula isipokuwa ni mvu, matoaje, mzoga, mfu utakula kwa sababu, lakini pia utakula kwa kadri si ya kushiba, kwa kadri usife tena. Alikuwa wewe una njaa ya kuua. Unapoambiwa kula najisi, si ule mpaka ushibe, ule kiasi ya haja kuwa uweze kutafuta halali nyingine. Ndio sababu dharura maana yake dharura tukaddaru kwa kadri yake. Maambiwa mfano ukiwa hakuna daktari mwanamke kukutibu, wewe ni mwanamke waweza kwenda kwa mwanamume, lakini leo mtu atakujifungua ameambiwa daktari fulani ndo mzuri. Kuna mwanamke mwenzake, lakini yeye ameamini mwanamume ndo aenda afungue uchi wake mbele ya wangapi wanawake wetu wafunguliwa mbele za wanaume, mpaka kufika kadri mtu afika kwa daktari, daktari anambia ampeleka mke wake, ambia wewe subiri nje, na yeye akae nje. Kitu gani yule daktari afaa kuona wewe mwanamume wake hufai kuona? Kitu gani wewe mwanamume umpeleke mke wako hospitali, daktari akwambie, daktari mwanamume wewe subiri nje. Kitu gani hufai kuona na wewe walala naye kila siku, na wewe mwanamume huna mkaa tu nje subiri. Daktari anasema, akwambia shekhe amzunguke, akwambia shekhe bashi. Kweli urongo? Japokuwa shekhe pia haifai. Shekhe pia haifai kwa faragha na mwanamke. Si kusema kwa shekhe yafaa. Mpeleke shekhe kuzungua, ambia mwanamke akae sijui ampiguse tumbo, haramu. Zungua msomee Qur'ani akiwa mahram yake yuko pale. Lakini kumpeleka shekhe mwanamke akwambie haifai la shekhe la daktari. Kwa hivyo unapoambiwa sheria kuna dharura, lakini dharura pia kwa kadri yake. Dharura maana yake mimi mwanamume naenda hospitali, hakuna mwanamume ambaye anaweza kutibu, naenda kwa mwanamke pale. Ama nifungue ucha, naambia nifungue paja, mimi nifungue suruali. Kwa mambo pale inapotakikana ndo kadri ya dharura. Si pia faida nyingine kwa almashaqqa tajlibu taysir. Yani kila ukibanika Allah Subhanahu wa Ta'ala hufanya sahali. Waambiwa umekosa maji, dhiki, fanya tayammum mchanga. Uenda safari utachoka, kula Ramadhani. Changanya swala. Yani kila ukipata tabu sheria hukufungilia njia za wepesi. Pia ukiwa na dharura, kile kadri almaisur la yasqutu bil ma'sur, yani kile ukiwa hapana kitu huwezi kufanya.
Lakini waweza kidogo, si wa chochote. Kwa mfano unaambiwa kila swala lazima utawadhi, sio? Ukitaka kuswali lazima utawadhi. Una maji yatosha kuosha uso na mkono peke yake. Huwezi kusema la basi tosha. Utaosha uso na yani kile unachoweza utafanya. Una uchi ustiri katika swala, nguo yako haikustiri uchi wote, kile kitakachokustiri. Kwa hivyo sema la, madamu siwezi basi. Kama swala tumeambiwa mtu lazima swala kwa kusimama, siwezi kusimama basi nitakaa. Lazima siwezi kusimama si swali tena, la, huwezi kusimama, kaa uswali. Yani kile itakavyokuwa utakavyoweza ufanye. Na masala ya hadithi nyingine za masala ya kula haramu tulizungumza kabla siku mbili tatu. Tukasema masala ya haramu kula. Ustadh alizungumza wakati wa zaka, mtu kula haramu kisha kutoa ni kama nguo yako waosha na mkojo, inatohirika? Haitohiriki. Kwa hivyo ili dua ikubaliwe lazima kwanza chakula chako kiwe halali. Na chakula kiwe halali, usikize mtu tumesema watu wana kitu cha madamu ametoa ni kafiri, pengine waweza kuiba. Ndugu zetu wengine wako na Europe ama Amerika, mtu aona kumuibia kafiri, mtu paka ajiandikishe kuwa ni mgonjwa na hana maradhi apate benefits fulani kwa kuwa ni mgonjwa. Yaani yule aliyempa ampa kwa ni mgonjwa na yeye si mgonjwa, ni haramu. Hata ukajenga msikiti, hata ukajenga madrasa, hata ukaenda hija, ni haramu, ni haramu, hata kama alotoa ni kafiri. Maanake ile pesa imekusudiwa vilema, wewe si kilema, ukajifanya kilema, na utaona wengi wao mwisho wa vilema kweli. Mtu aenda akajiandikisha na maradhi kadhaa na maradhi kadhaa, mwisho wao wengi tumeona mwisho wao kwa maradhi hayo hayo. Wajiapiza mwenyewe, wewe mzima, alhamdulillah, Mungu amekupa afya, tamaa tu, na uko kule wapata, siku hupati. Watu wapata, lakini bado ataka mwingine mpaka kama kuna kadi tukue kadi mbili. Hata Ramadhani hapa mtu maskini ambaye mtu fulani atoa kadi, kila mtu kadi moja moja, yeye akatoa kadi mbili tatu akaenda akajitukulia mwenyewe. Haramu, ule aliyokusudia amekusudia upate kile. Kwa hivyo usifanye tamaa ukala haramu kwa kutaka kufanya mema. Huwezi mema, fanya leo unaweza, kula halali, chuma halali, kile kiasi unachoweza wewe ufanye, lakini usiende ukafanya utafuta haramu haramu haramu, yani kisha ikawa ni sababu. Tumesema afadhali haramu katika mavazi, katika mingine, lakini haramu katika mwili wako ni sababu paka watoto wako kuja kuharibika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie, atusahilishie njia za halali, atuepushe na haramu, atuhifadhi na fitna za wakati huu, sababu fitna wakati huu ni fitna ya Dajjal. Dajjal kabla hajakuja mwanzo wake uleta, kwa sababu Dajjal akija huja na fitna ya riziki. Dajjal huja na fitna kwa riziki atoa yeye. Kwa hivyo ikiwa wewe wakati sasa tayari fitna za riziki huwezi kuvumilia, kamari wacheza wewe SportPesa, mahali pa haramu, wa chakula kwa haramu, Dajjal akija kuambia riziki natoa mimi, utamwamini muamini? Hii ni kama introduction ya Dajjal. Ikiwa sasa huwezi kusalimika na fitna za riziki, ukawa wewe hujali halali na haramu, Dajjal akija kukupa riziki utamwamini tu. Mungu atuhifadhi na fitna ya Dajjal na fitna ya riziki. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim.